Okay, utofauti mwingine unaweza tukaupata hapa kuwa na level nzuri zaidi ya ufungaji. Maana kwenye level pia ya uzuiaji si mbaya. Timu zote zinaonekana kwamba kutokuruhusu magoli mengi sana kwenye raundi hizi 21 hadi 22. Yanga ameruhusu goli 9, Simba ameruhusu goli 8. Lakini magoli 58 kwa Yanga ya kufunga. 40 na ngapi? 46 of course kwa Simba nayo kuweza kuyafunga.
Sita kwa Simba.
Safu za ushambuliaji unavyozitizama zinatoa tofauti mwingine wa mechi. Ukiachana na hizo issue ulizozungumzia za mabenchi ya ufundi, quality ya wachezaji, lakini ukienda kwenye eneo la striking,
Yeah. Kutokana na hilo, yeah, Steve Desse.
jana tumemshuhudia nane Mukwala. Hivi Mukwala we leo hii dabi baada ya ile hat-trick unashawishika kuanza naye mechi inayofuata?
Mechi ya dabi
Yani una Ateba una Mukwala. Unataka uende 4 2 3 1 pale.
alichokifanya Mukwala ni amempa Fadlu homework. Yeah, kwa sababu kuna muda unatamani mchezaji ambaye ameshawaka akacheze mchezo wa dabi.
Wanaweza kana sugua kitu hapa.
Unajua ukifuatilia dabi zote, mchezaji bora wa Simba anakuwaga Kibu.
Yeah, of course, yeah.
Dabi zote mchezaji bora wa Simba anakuwaga Kibu. Si bahati mbaya. Tayari ana ile energy. Tayari ameshawaka, muda wote amewaka. Kwa hiyo mchezaji wa aina ile hata akiwa mgonjwa, wewe mpe nafasi. Akirudi tu dabi ile pale mpe. Kwa sababu tayari ile homa ya dabi yeye ameshai consume sana anaiweza. Kwa hiyo kwa Steve yeye kawaka. Yaani kutoka kwenye hat-trick mchezo uliopita kuelekea kwenye huu mchezo unaofuata, akili yake imeshabadilika. Yani sasa hivi Steve wote ukimfuata mazoezi unakuta yani yuko very hot.
Moment nzuri sana hii.
Moment ya yani Steve sasa hivi yuko very hot. Kwa hiyo sasa pale mwalimu ndo utabaki na maamuzi kwamba okay, nina Ateba, nina Steve. Ateba kwenye system ya Simba wanavyocheza mara kwa mara, Ateba ni mchezaji muhimu sana kwa sababu hata pale ambapo hafungi goli amekuwa ni striker ambaye ana uwezo wa kuhold mpira, kuruhusu wenzie kufanya movement, halafu yeye kuiset move ya goli ili timu iweze ikapata goli hata kama litoke mguuni kwake.
Okay.
Lakini sasa ikitokea mwalimu Fadlu akataka kutwist kwamba okay, ni mchezo wa dabi, nahitaji magoli, striker wangu sitaji ufanye hold up ya mchezo. I think Steve kutokana na hii form ambayo ameipata kwenye hii mechi moja, hii hali ambayo anaipitia sasa hivi, kama atai maintain mpaka siku ya Jumamosi, ningekuwa mimi sehemu ya technical bench ningempa nafasi. Nimekuwa kwenye hizo pressure mara kwa mara, ukuta unaenda kwenye game, kuna mshambuliaji wako kwenye mechi za kirafiki za karibuni ukuta amefunga sana.
Amefunga sana.
Ya, kwa hiyo unamwangalia bwana, okay, kabla ya mchezo una hali gani? Kwenye mechi za kirafiki yes tulicheza wiki iliyopita, ulifunga. Hapa katikati kwenye hii training umeendaje? Umerudi vizuri, ume maintain pale pale au umeshuka? Kama umeshuka obviously namnyanyua striker wangu namba 1. Wewe vaa jezi nenda.
Maana
Lakini kama ume maintain nitakupa jezi.
jana maswali yalikuwa mengi. Debora Fernandes, Mukwala mwenyewe kwamba au aina mpinzani nini watu wameamua kuwaka.
Kwa Fernandes sidhani kama kuna homework pale. Kwa Fernandes sio mchezaji mbaya, lakini ni mchezaji ambaye kwa muda huu, kwa wale watu ambao wanaanza kwenye kikosi cha Simba, dabi hii hapa, Fernandes atasubiri.
Hamna homework. Utofauti ambao tutaupata pia ni dabi zilizopita na sasa ni quality kubwa Simba ambayo wapo nayo.
Yeah.
Kwa hiyo hujashangaa kuona Simba na target issue nzima ya ubingwa kuliko kujenga timu.
Yeah.
Nataka umechi hivi vikosi kiwe kimoja kuelekea kwenye hii dabi. Golini mpaka mwisho.
Squad ya pamoja combine. Naomba unipe vigezo. Nitaje combine kutokana na viwango walivyonavyo hivi sasa ama kutokana na daraja lao la ubora. Ubora wa muda wote.
Hapa mtaka kunikimbia kidogo. Ila kwa huu msimu ulivyoishuhudia Simba na ulivyoishuhudia Yanga.
Maana nikisema kwa daraja unataka nitaje combine ya kiwango.
Yani kwamba hiki kikosi mimi nikiwa nacho Fozi ndo kikosi cha ushindi.
Kiwango, si ndivyo? Golini kwa hivi sasa
Kwanza kwenye quality tunamaanisha nini? Kwamba kuna mtu hapa anaondoka moja kwa moja na quality yake.
quality ni kuna muda unajua kwa hivi sasa kuna wachezaji wana performance ambazo ni za juu.
Ila kwa performance ndo unaweza za juu.
Ya performance fulani ambazo zimehit kweli kweli. Kwamba daraja lake lipo, ana daraja la nzuri tu, lakini performance yake haipo juu tena. Lakini kuna mchezaji mwingine ambaye yeye ame maintain daraja lipo juu, performance iko juu.
Ndio.
Ya, kwa hiyo ukisema nitaje kikosi according to daraja, nitataja daraja. Lakini ukitaja nitaje kikosi according to performance walizonazo, pia na uwezo wa kutaja hivyo.
Performance. Okay, twende kwa performance.
Kwa performance. Golini Musa Pinpin ana performance nzuri sasa hivi.
Pin Kamara.
Fullback wa kulia Shomari.
Shomari Kapombe.
Yeah, Young Africans hawajawa na fullback ambaye ni solid tangu ligi inaanza. It was Yao Kouassi, akaja baadaye Dennis Nkane, akaja baadaye Kibwana, sasa hivi wana Israel. Kwa hiyo Shomari amekuwa consistent tangu ligi inaanza. Fullback wa kushoto Mohamed Hussein Zimbwe. Amekuwa na kiwango kizuri ukilinganisha na fullbacks ambazo zipo Young Africans hivi sasa.
Ndio.
Mabeki wawili wa kati ni Ibra na Job. Hawa viwango vyao viko juu tu tangu ligi inaanza. Hawajawahi kuwa na performance mbaya. Hawa wanaingia kwenye squad with benefit of quality, lile daraja and performance iko pale.
Na performance. Ibrahim Bacca na Dickson Job.
Dickson.
Shomari Kapombe,
Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Yeah.
Twende. Mfumo gani kwanza?
4-3-2-1. Timu zote zinatumia 4-3-2-1. Kwa hiyo nitaishi na 4 4-2-3-1.
4 3 2 1. 4, okay. 4 2 3 1.
4-2-3-1. Yeah, timu zote zinatumia.
Wawili wawili pale katikati.
Yeah. Wawili katikati ni Fabrice na Halid.
Fabrice Ngoma na Khalid Aucho.
Na Halid Aucho. Hawa wawili katikati.
Ehe. Watatu wale wa juu.
Watatu wa juu ni Pacome.
Pacome,
Yeah, Stefan
Stephane Aziz Ki,
na Jean.
Otos, oh, Jean Charles Ahoua.
Jean Charles. Yeah, Jean Charles Ahoua.
Mwisho.
Clement. Clement Mzize.
Hebu nikitafute Simba wangapi hapa? Golini moja, mafulbeki wote wawili watatu jumla, Ngoma kiungo, Jean Charles Ahoua, watano hao.
Watano.
Katika 11.
Yeah.
Sita wametoka Yanga.
Sita Yanga, watano Simba.
Fair.
Fair. Kwangu mimi ni fair. No,
Kocha, nikuguse kidogo hapo. Naitwa nani?
kocha Fadlu.
Fadlu Davids.
Kocha Fadlu, yani hiyo haipingiki. Kwa hiyo nikikirudia vizuri ni kwamba kwenye 4-2-3-1 wachezaji ambao wamekuwa na viwango vizuri msimu huu kwenye hizi timu na wanastahili kwenye hichi kikosi.
Yes.
Golini Moussa, mafullback ni Mohamed Hussein na Shomari, mabeki wawili ni Dickson pamoja na Ibra, viungo ni Fabrice na Halid, juu yao ni Jan, Pacome, Stefan na juu yao Mwamba Clement Mzize.
Iko balance yeah? Kinaweza ikacheza na mpinzani yoyote.
Hichi walete asubuhi tu. Yaani sio asubuhi, tunaita usubuhi.
Okay. Mimi bwana nakushukuru sana kwenye hiyo hoja. Nilikuwa natamani nisikie, maana nimemwona Zimbwe naye anazungumzia kikosi chake.
Na Mohamed Hussein.
Asilimia kubwa zaidi wote wameenda Simba. Lakini kuna swali kama ameulizwa, Mudathir so far alimweka nani mwingine? Kulikuwa kuna Mudathir haya basi. Kuna yule wa Azam Bitegeko so far, Adolf kaenda na Mudathir.
Pascal. Adolf. Adolf na Mudathir.
Kwa hiyo kwenye kikosi chake kile first 11 ya Simba.